Mimi ni Mkristo na huyo alikuwa ni shehe kitambo kwa kunifundisha madrasa. Naona ilikuwa ni hapa kitambo, lakini sasa nikawa niko na mifugo huku na huku, ndo nikasema mimi kwa sababu ni mkubwa katika familia, wacha nimwachie ndugu zangu. Mimi nikaona nifuatilie mifugo huku na kule kwa hatua hizo, ndo sikutengana, lakini bali tuna yani ile imani bado tuko tunaishi vizuri. Mimi ni mchungaji huko, huyo na yeye ni ustadh.
Unajua ibada za Kiislamu?
Najua kuna raka tano, tatu hivyo. Mi nilikuwa tunafuatilia, lakini nilikuwa sija tano kama tatu hivyo.
Rakaa tano
Kuna sunna, saa sijaelewa vizuri, hizo ni swala tu, lakini si.
hizo ni swala. Aha.
Hapo ndizo dini zikawa mbili, na kuendelea kwake tunaendelea kwamba yeyote atakayemwamini huyo Mungu kwamba anaomba sawa, anaendelea sawa, huyo anaenda mbinguni pasipo mawaa. Mkristo, Muislamu anaingia mbinguni.
Na huyu pasta vile vile asilimu, yeye na mke kama na mke vile vile,
Kwa hivyo ameamua kusilimu huyo pasta.
huyu amependezwa na Uislamu.
Huyo pasta, hiyo kanisa yake ni gani?
Ah, sasa hiyo atakwambia baadaye.
Ah, hapa hapa pasta, kanisa gani?
Eh? Inaitwaje?
Umeuliza swali zuri.
Ehe.
Mimi hata sishukuru mbali sana hapo kwa
Wewe ni pasta ama wewe unashukuru?
mimi ni pastor.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah Azza wa Jalla, ambaye kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetukusanya hapa na akatujalia tukawa tuko katika makundi mawili. Kuna wale ambao kwamba ni Waislamu na wale ambao kwamba si Waislamu. Kwa hiyo almuhimu ni kusoma, na ilmu ni kwa yoyote yule, yule ambao kwamba yuwajua yuwasoma, na yule ambaye kwamba hajui pia naye yuwasoma. Sasa hapa tuko kwa ajili ya kufundishana, ya kueleweshana. Pale ambapo kwamba tulisoma hatukuelewa, basi tutasomeshwa tuelewe. Pale ambapo kwamba tulisoma lakini hatukuwa na uhakika, basi tutapata ule uhakika wake zaidi leo. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kiko, tuko na wageni wetu hapa wametujilia jana, isipokuwa ujumbe ulikuja kwa kuchelewa, lakini tumeufikisha kwa wale ambao kwamba wamefikiwa. Kwa hiyo kwa wale ambao kwamba hawakufikiwa, baada ya hapa watapata ujumbe ya kuwa tulikuwa na wageni na kulikuwa na hili na lile, na yalioendelea ni haya na yale. Kwa hiyo baadaye tutawapa ujumbe wale wengine ambao kwamba hawako hapa. Na wageni kama hawa hatuna cha kuwatuza, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuatuambia, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu wa in lam tastati' fad'u lahu. Asema Bwana Mtume, wanapokujilieni watukufu wa watu, watu wema, basi watu kama wale watukuzeni. Ama baada ya kwamba mumewatukuza, hamwezi kuwatukuza, basi fad'u lahu, waombeeni dua, waombeeni Mungu kwa yale yao ambao kwamba wayafanya, basi Wazidi kuyafanya na Mwenyezi Mungu awape taufiki na dawa ambao kwamba waendelea nayo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawapa taufiki na pia vile vile atawapa na nguvu na afya waweze kutimiza haya ambao kwamba ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tuko na ndugu yetu yaitwa mwalimu huyu, nimemjua wakati nikija hapa, yeye alikuwa ni mdogo, na hivi sasa ndugu zake nilipata ya wakati wao wa kuwasilimisha wakasilimu, niko nao wanafunzi wangu wadogo zake yeye, ambapo yeye yuko ule upande mwingine, yeye ni Mkristo, na sasa upande wake alikuwa ataka kujua pia kuna maswali huwa mimi namuuliza aende akaulize, lakini akanambia anapoenda kuuliza majawabu huwa hayapati kule. Sasa nikamwambia leo ukija hapa yale maswali yako ya kuyauliza ambao kwamba alikuwa nikikwambia kaulize, basi utayauliza hapa, kwa sababu hawa waliokuja hapa wao pia walikuwa ni viongozi wa dini ya Kikristo na wao sahihi ni Waislamu, lakini kila utakalowauliza kwa upande wa Bible watakufungulia Bible ziko hapa, na pia vile vile mashaf iko hapa. Lakini mimi naona sana katika kubase hawa wenye dawa kama hii huwa watumia Bible kwa sababu ya kwamba wewe ambao kwamba si Muislamu uelewe zaidi kupitia ile Bible ambao kwamba waisoma. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza, isipokuwa nitamkaribisha Sheikh Ramadhani hapa, yeye mwenyewe ataeleza zaidi yale ambayo kwamba yuko nao, alafu baadaye tutakuwa ni wenye kuwa tushaanza na tutaendelea insha Allah. Falyatafadhal mashkura wa majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Ndugu zetu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Kwanza ni washukuruni kwa kuhudhuria na nafurahi kuona pasta yuko hapa. Ehe, ngoja nimtengenezee hiki. Pasta yuko hapa na lengo letu sisi ni watu wa dawa, na tukiona mapasta tunafurahi zaidi kwa sababu tunajua ukimpata pasta umepata kanisa, sababu na wao wanategemea upande wa pili kuwafikishia watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lengo letu kubwa kuwepo hapa ni kulingania ama kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa wale ambao sio Waislamu, na kwa wale ambao ni Waislamu ni kukumbushana tu, maana ukumbusho unawafaa waumini. Sasa hao wengine tunawafikishia, tunauliza mbona hawajawa wenzetu? Kwa nini mnauchukia Uislamu hamtaki kuja? Au nao pia watuulize mbona hampendi Ukristo, mbona hamjawa Wakristo? Ni pande zote tunaulizana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika sura ya 16 aya 125, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana, kwamba waita watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, maneno mazuri. Kisha anasema wajadiluhum billati hiya ahsan, na kujadiliana nao. Ukishawaita sio kuwaitia pilau, ni kuwaita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kama kuna pilau sawa, lakini lengo na madhumuni wakishakuja ni kujadiliana nao, kusemezana nao katika yale yaliyo bora kabisa, na lengo kubwa zaidi ni kuwafikishia maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuko hapa na hatutaki tuchukue muda mrefu, kwa sababu naona pasta yuko hapa na ameshafika kitambo kidogo, amepigwa na jua na watu wako na shughuli zao zingine. Kwa hivyo tutasemezana kwa ufupi sana, na ningependelea, kwa sababu najua kuna wengine sio Waislamu, kama wana maswali waweze kuyauliza leo. Huenda mnaishi na Waislamu, lakini kuna mambo mnayaona miongoni mwa Waislamu ambayo labda hayapendezi, yanazuia nyinyi kuwa Waislamu.
Kwa hivyo tutakuwa tunachukua maswali ya namna hiyo. Alafu nyinyi ni wageni wetu, naomba mje mkae kwenye viti hapa. Naomba mje mkae kwenye viti. Nyinyi ndio wageni wetu. Kwa hivyo hapa tuko kijiji kinaitwaje kwanza?
Basi.
Basi. Tuko kwa basi.
Tuko kwenye basi.
Okay. Ile basi linaenda vizuri. Kwa hivyo inshallah, mimi naitwa Ramadhan na natokea Nairobi. Lengo letu kuja hapa, tuko kwenye msafara wa dawa wa kulingania wasiokuwa Waislamu hasa na kujibu maswali mengi ambayo watu wengi wanauliza. Katika kusemezana kwetu, tofauti kidogo na labda vile tumezoea misikitini, mashehe wanatolea Qur'ani, wanatupatia mawaidha ya Qur'ani. Hapa leo tunasemezana ama tunaufundisha Uislamu pia kupitia kitabu kingine ambacho cha kina pasta, Biblia inafundisha Uislamu. Na hapa tuko na kitabu kimeandikwa kinaitwa Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Unaposema kwamba Uislamu unapatikana katika Biblia, unakusudia nini? Ama tunakusudia nini? Je, Uislamu ni kitu gani? Uislamu kwa wale ambao hawajajua, huenda hata sisi Waislamu wengine hatujajua nini maana ya Uislamu. Tumejikuta tu ndani ya Uislamu. Leo ukimuuliza mtu, we Uislamu maana yake nini? Akwambia ni dini. Maana yake nini? Ni dini. Anakuwa hajui maana yake. Unakuta leo hata Muislamu ukimwambia asalamu alaikum, bado hajajua hata umemwambia nini. Wa alaikum salam. Hivyo ndivyo ameinukia, hajui maana ya salamu ni nini. Kwa hivyo ni kukumbushana tu ndugu zangu, tunapofundisha Uislamu tunafundisha unyenyekevu, kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujipeana, kiongozi awe ni Mwenyezi Mungu, sisi ni wenye kuongozwa, na wenye kuongozwa wanatakiwa mfuate kiongozi vile anavyosema. Hata pale kwenye kule jeshini ama kwenye kikosi cha polisi, wana mambo yao huwa wanafanya, wana tamasha zao, na kiongozi wao anapotoa amri wote wanafuata. Kama vile msikitini tuko na imamu. Imamu akisema Allahu Akbar, ile takbiratul ihram, kila Muislamu na yeye vile vile anafuata, anafunga swala, tunaanza kusali. Imamu akisema Allahu Akbar, kurukuu, watu wote wanafuata. Basi hiyo ndio kujisalimisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kuna zile taratibu ambazo ametuwekea sisi, inatakiwa tuzifuate, tujisalimishe kwake, tufuate kama anavyoamrisha. Sasa huo ndio Uislamu. Kwa hivyo pasta, ukisikia tunasema kuweni Waislamu, tunasema jisalimisheni kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa mtu ambaye amejisalimisha unaitwa Muislamu. Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sitaki nichukue muda mrefu, nilikuwa nafanya introduction, labda mengi tutajifunza katika maswali. Kwa hivyo nikupe nafasi usalimie watu, tuambie pia kanisa lenu liko wapi na mnafundisha nini vile vile kwa ufupi. Karibu.
Asante. Sijui niongee habari ya asubuhi. Salama. Mimi ni Mkristo na huyu alikuwa ni shehe kitambo kwa kunifundisha madrasa. Naona ilikuwa ni hapa kitambo, lakini sasa nikawa niko na mifugo huku na huku, ndo nikasema mimi kwa sababu ni mkubwa katika familia, wacha nimwachie ndugu zangu. Mimi nikaona nifuatilie mifugo huku na kule kwa hatua hizo. Ndo sikutengana, lakini bali tuna yani ile imani bado tuko tunaishi vizuri. Mimi ni mchungaji huko, huyo na yeye ni ustadhi. Kwa hivyo mimi nilimwachia ndugu zangu wote anawafundisha. Sasa hivi wamekuwa maustadhi pia hao. Kwa hivyo ninaishi vizuri na ustadhi, ndio maana hata leo ameniagizia nifike mahali hapa. Nashukuru sana kuwaona ndugu zangu, si kwamba Ukristo na Uislamu ni kutengana, bali ni kushirikiana, kwa sababu sisi sote tunakaa hapa duniani, lakini tunakimbilia mahali pamoja. Kwa hivyo tushirikiane pamoja. Kama kuna jirani unaweza ukamuelezea vizuri aingie Ukristo ama aingie Uislamu. Hiyo ndo mamlaka ya Mwenyezi Mungu ama ya Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuzidi kuishi kwa imani na tuzidi kuelekezana katika misingi mizuri ya Mwenyezi Mungu. Usione mimi ni Mkristo useme yule mwache. Usimwone Muislamu anapotea useme mwache. Mshike mkono, maana hujui mbeleni. Inaweza kuwa ni watoto wako ama ni wajukuu wako. Yule unamuona sahihi hana muhimu, yule wakati huo anaweza kumfundisha mjukuu wako ama mtoto wako. Kwa hivyo ndugu zangu, tuzidi kuishi kwa imani na tusitengane. Nisije nikaomba chumvi kwa Muislamu sema kwenda ama usiweze kwenda kuomba chumvi kwa Mkristo alafu useme kwenda, itakuwa hiyo si sahihi. Kwa hivyo ndugu zangu, tuishi hapa duniani katika imani ya Mungu, ndio tuliitwa katika ujumbe wa Mungu peke yake. Kwa hivyo sina mengi, kwa hiyo machache, Mungu aweze kutuongoza.
Naam, asante sana mchungaji. Mchungaji amesema kwamba tunaposaidiana unamsaidia yeyote bila kuangalia dini, kwa sababu inaweza kuwa huyo unayemsaidia naye atakuja kumsaidia mjukuu wako. Hivi kwa mfano, hapa kijijini kuna vijana labda wanatumia mihadarati. Ukiwa wewe ni Muislamu na yule kijana unamuona sio Muislamu, ni Mkristo, ukasema potelea mbali, hanihusu, utakuwa umekosea, kwa sababu nawe pia una watoto na hawa watoto huenda ni marafiki. Kwa hivyo yule ambaye ulimwacha akapotea atawapoteza na wakwako, na hata asipompoteza na wakwako, jambo la utumiaji wa mihadarati ni jambo ambalo halifai kabisa. Kwa hivyo hata ukimrekebisha yule pia utakuwa umerekebisha jamii. Sasa mchungaji amesema kwamba sisi sote tunaishi hapa duniani na lengo letu ni moja, tunakimbilia sehemu moja. Anakusudia mnasema mbinguni ama peponi?
Nimesema tunaelekea mahali pamoja, yaani peponi.
Wapi hapo? Peponi.
Peponi.
Sasa swali linakuja hivi, Pastor. Wakristo leo wakisema sisi tunaingia peponi na usipomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaenda motoni. Si ndio mnafundisha hivyo? Hebu tuambie vile mnafundisha. Usiogope hawa Waislamu, waambie ukweli, wachane kabisa.
Sawa, ninaweza kusimama mani?
Simama, najua umezoea kusimama.
Kwa hiyo nimeshazoea kutembea tembea.
Tena hata ukitumia ile sauti na kutembea na ile sauti ya kichungaji.
Ameniuliza swali, amesema kuna ndugu zetu na sawa tunaenda peponi sisi Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea, sema, sema, msifu Yesu.
Aya, sawa sawa sawa.
Wewe vipi wewe?
Kwa hivyo ameniuliza swali zuri zaidi ya kwamba sisi sote tunaenda peponi. Ni kitu mimi nilijifunza katika ile imani ambayo Mungu ameniwezesha ni kuwa ukiishi vizuri na mwenzako na ukiwa una imani na mwenzako, huwa unaishi maisha ambayo unakuwa tofauti kidogo na wale wengine ambao bado hawajamjua Mungu, kwa sababu ukitenda mema Mungu anakusaidia kwa kipindi kirefu. Kama maisha yangu mimi mwenye ambaye ananijua, naona nimeshapitia mitihani mingi, lakini saa hii ninashukuru Mungu, maana nikihitaji fedha ninapata na sina wasiwasi, kwa sababu najua Mungu yupo na Mungu ndiye ananisaidia. Hata kwenye naishi saa hii mimi ni merent na ninakula, ninakunywa. Kwa hivyo sina shida, nashukuru Mungu ambaye ameniwezesha siku ya leo. Kwa hivyo ndugu zangu, ameniuliza swali zuri ya kwamba sisi sote, sisi Wakristo tunasema tunaenda peponi. Viongozi wanasema hivyo, lakini kwa utafiti wangu mimi ninasema peponi ni katika kutenda mambo mazuri, ndio utaweza kuona kule peponi. Ukitenda mambo mazuri, kusaidia mwenzako, kwa sababu ukisaidia Katana ama usaidie Karisa, wale wote, kwa sababu umetumia kauli ya Mwenyezi Mungu unawasaidia na wao nao watasaidia wengine. Hiyo ndio inaitwa peponi, kwa sababu umewaona na umewasaidia, hata kama ni kwa maneno, lakini umewapatia mwelekeo mzuri, si kwa fedha, si kwa mavazi mazuri, ama si kwamba unalala gorofani ama chini. So ukitengeneza urafiki vizuri na mwenzako, ndio utaweza kuona peponi. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nashukuru sana na sitaendelea sana kwa sababu kwa muda nao pia unaelekeza, lakini nawashauri ndugu zangu tuweze kushikana mikono vizuri na tuweze kuelekeza imani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Sina mengi, kwa hayo machache, wacha nimpishe Nabii.
Sitaki uondoke. Mimi si nabii. Mimi ni mwalimu. Unajua huko kwenu mko na manabii, mitume, na wewe naona hauko mbali kuitwa nabii.
Mimi sasa siko mbali, lakini kwa uwezo wa Mungu.
Ha?
Kwa uwezo wa Mungu.
Sasa kuna swali. Umesema kuna ndugu zako wadogo zako ambao walisilimu, wamesoma dini, na wewe umewahi kuingia madrasa.
Walisilimu. Mimi niliingia madrasa.
Uliingia ukiwa Mkristo ama Muislamu?
Mimi nilikuwa ni Mkristo, lakini niliambiwa na brother
Ukasoma soma madrasa kidogo.
Nikasoma alfabeti
Niambie unajua nini ulisoma
alifu tu, nimefika hapo kwa alifu.
hapo kwa alifu?
Kwa alifu. Najua herufi moja tu.
Sawa. Na mama anapata raha. Sasa wewe unajua nini kuhusu Uislamu? Ukiulizwa na mtu Uislamu ni nini, unaweza kumweleza ni nini?
Mimi niko na kakulu kidogo kwa sababu wajua katika dini ni ushirikiano mwema. Katika muonekano wa macho haya ambayo tuko hapa duniani ni ushirikiano mwema. Ndio sasa utukufu unatokea pale na mafanikio yanatokea pale. Si kwamba Uislamu ni kuenda out of imani. Imani inaanza na kule kumsaidia mwenzako na kuomba Mungu na kwa roho yote na usiwe na wasiwasi wowote.
Unajua ibada za Kiislamu?
Najua kuna raka 5, 3 hivyo. Mimi nilikuwa tunafuatilia lakini nilikuwa sija 5 kama 3 hivyo.
Rakaa 5
Kuna sunna saa sijaelewa vizuri, hizo ni swala tu lakini si
hizo ni swala. Aha. Wewe ustadhi umesikia kuna rakaa 5 hapa, basi kuna rakaa 5. Mimi sijai kuona hizo rakaa 5, lakini sasa sikiliza. Ninachokijua ni kwamba unakusudia swala, watu wanakwenda kuswali, kuna rakaa 4, kuna sala ambayo iko na rakaa 2, kuna 3, ni hivyo, hakuna ya 5.
Oh, sana.
Sasa nilikuwa nimeelezea nini maana ya Uislamu, lakini wewe umeeleza kulingana na vile unavyojua Uislamu ni nini. Hapa tunahitaji uulize maswali, sababu mimi nitakuuliza kwa nini wadogo zako ni Waislamu na wewe hujawafuata, wakati Uislamu tunasema hivi. Hebu sikiliza Qur'an inavyosema. Alafu wewe si ni msomi na ulisoma alifu, sasa leo utasoma na b. Qur'ani sura ya 3 aya 19, usikize vile Mwenyezi Mungu anavyosema. Si unajua kusoma? Una Kiswahili ndiyo.
Kiswahili iko sawa, lakini
Hiki ni Kiswahili.
Kiswahili niko sawa, lakini Kizungu
Kizungu ni kizungumkuti.
ni mzunguti ya.
3:19 wasomee usikie. Shika tu.
3 hapo 19 3 ama nianze tu hapo.
Hapa.
Nitasoma 19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na walipewa kitabu Mayahudi.
Inatosha tu hapa. Ati bila shaka dini
Inasiko sawa. Ya Uislamu, ya Uislamu, dini ya Uislamu.
ya rudia, soma vile ilivyoandikwa.
Bila shaka
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ndio maana tunawaita, tunaambia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa leo tumeitana hapa Waislamu na wasiokuwa Waislamu ili tuwaite kwenye dini ya haki, na nyinyi kama pia mna maandiko ya kutuita katika dini yenu, na nyinyi pia mtuite. Naona hapo umeenda kusema Bwana Yesu asifiwe, tena ukaogopa. So, unajua ni imani yako.
Ni sawa.
Hapa nimekupa ruhusa wahubiri hawa Waislamu, kama kuna maandiko haya Wakristo wape kabisa.
Ni sawa. Ni sawa. Naona umenielezea katika hicho kitabu na nimesoma mwenyewe, nimedhihirishia. Inasema ni ya ukweli, lakini kidogo nina swali mahali pale. Mimi tuseme wale ndugu zetu Wakristo ama mimi Mkristo, tukisema dini hii ni ya ukweli na ile ambayo tunaenda pia, sijafahamu kwa ufupi ama kwa urefu katika kusema hii ni ya ukweli ama ile ni ya ukweli, lakini mche najua mimi ni imani na kuomba Mwenyezi Mungu.
Unajua Yesu umemsifu hapa na kuna maneno hapa Yesu anasema, ama ukiangalia Yesu anavyozungumza katika Biblia yenu, hebu ikague kwanza kama ni Biblia ama sio Biblia ama ni Qur'ani.
Yeah. Ehe. Ni Biblia hii.
Hii ni Biblia ama sio Biblia? Na unaisoma kila siku kanisani.
Yeah, naisoma kila siku.
Unawambia Yesu alikuwa dini gani?
Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa anavaa ile kanzu, sisi tunaita kanzu.
Yesu? Mnasikia jamani? Hebu subiri. Wakristo ni wangapi hapa? Wakristo mkono juu. Kama ni Mkristo usione haya, nyanyua mkono. Mkristo.
Hakuna Mkristo ama.
Mama mmoja tu. Wengine wamejificha. Sikilizeni, naona wengine wamejificha kule, achana nao. Yesu alikuwa
Yesu alikuwa anavaa kanzu lakini kulikuwa kuna vipengele, wengine wanasema alikuwa anaenda kwa sijui msinagogi, sijui
ndio. Ndio.
hivyo.
Kwani sinagogi ni nini?
Sijajua kwa undani.
Hebu tafuta katika maelezo. Biblia yenyewe inatakiwa tueleze. Sikilizeni hapa, Yesu alikuwa eti anaingia sinagogi. Nini maana ya sinagogi? Na pasta atasoma mwenyewe leo. Biblia ni yenu. Hebu soma hapa. Nini maana ya sinagogi? Sinagogi hapa. Sikilizeni, leo ni pasta na Biblia yake, alafu tumemletea Waislamu na Wakristo.
Na.
Waambie Yesu alikuwa anaingia wapi?
Ni mahali gani?
Sinagogi.
Sinagogi hapa inaelezea msikitini wa Wayahudi.
Ati ni nini?
Sinagogi inaelezea msikitini wa Wayahudi.
Kwamba ni msikiti wa.
Wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu anavaa nini?
Nguo ndefu
Nguo ndefu inaitwaje?
inaitwa kanzu.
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 Kumbe Yesu anavaa kanzu. Alafu anaingia wapi?
Sinagogi
Ambayo ni nini?
ni msikiti.
Anavaa kanzu na kwenda ibada msikitini ni mtu wa dini gani?
Sasa hapo sijafahamu sana, lakini kwa sababu ya imani, mimi nina imani ya kwamba kwa sababu hapa amesema msikiti, na hii msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na kule pia ile nayo ni nyumba ya Mungu vile vile kule tuseme kanisani, kanisani.
Sawa. Ndio. Wapi? Wapi? Kanisani. Aha.
Sasa hizi zote ni nyumba tu za hapa duniani, lakini kimbilio kubwa ni imani ambayo utakuwa uko nayo kusaidia mwingine ili Mungu akaweze kukusaidia zaidi katika maisha yako.
Imani bila matendo, imani bila kwenda msikitini, imani bila kwenda kanisani.
Imekufa, imekufa, imekufa.
Yesu alisema twende wapi?
Tuzidi kuomba Mungu
Yesu ameingia wapi?
msikitini, msikitini.
Ya? Msikitini. Hebu sikiliza Mathayo 11:29.
Mathayo 11:29 kwa wale mnaoandika kabisa.
Msilaleni, ekeni masikio wazi, kwa sababu ujumbe huu wacha tusikie sote ili tufahamu.
Na ukiona haki usifanye moyo wako kuwa mgumu. Na tutachukua maswali. Naona kuna mikono inanyanyuliwa pale.
Ili tuzidi kutafakari.
Mathayo, na alafu hatuna muda mrefu, kwa hivyo andaa swali lako, ima muulize huyu pasta wetu ama uniulize. 11 ni hapa, 29.
Yep. Nitasoma Mathayo 29
11:29.
11:29 inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Hebu anza hapo juu kidogo, 28. Njooni kwangu.
njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nyinyi nyote. Kulemewa. Nani anaita watu?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Endelea.
Jitieni nira yangu mujifunze kwangu,
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, si ndio eh?
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Kwa hivyo Yesu anasema tujifunze kwake. Kwa hivyo inatakiwa tufanye matendo kama ya Yesu. Akienda kanisani,
Tuende kanisani, tuende msikitini, tuvae kanzu.
akienda msikitini, akivaa kanzu. Hasa hapa kwa mujibu wa maandiko haya tunaona Yesu, hebu Luka 6, Luka 4:16, Yesu alienda wapi? Luka 4:16.
Luka 4.
Luka 4:16 inasemaje? Hii ni ngapi? 16 iko hapa.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Yesu akaenda Nazareti, ndio. Kumbe ili asome. Kumbe desturi ya Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi, msikiti,
Ambayo ni nini? Lakini wewe unaenda wapi?
kanisani, msikiti.
Na Yesu yuko wapi? Na amesema tujifunze kwa.
Lakini niko na swali. Nimesema hili ni jengo, ndo mahali pale hata Yesu alimwaga vile vitu vyote kwa sababu watoke ili ikuwe ni nyumba ya Mungu. Yeye alinifurahisha sana Yesu Kristo, maana alisema neno moja. Akasema unaweza ukawa uko na vyote, lakini bila imani huwezi kumuona Mungu.
Swali ni, Yesu si ni mwalimu mwema?
Ni mwalimu mwema.
Anasema tujifunze kwake.
Yeah.
Kwa hivyo ina maana akienda msikitini nao umfanye nini?
Uende msikitini na ukienda kanisani bora imani.
Hiyo bora imani unaweka wewe.
Imani, imani uwe iwe iko.
Ehe. Hasa kanisani alienda nani? Yesu.
Kanisani sisi tunasoma hapa ni sinagogi, lakini tunajua ni nyumba, hapa ni msikiti.
Sinagogi tumeambiwa ni msikiti. Kanisani alienda
Alienda sinagogi ni msikiti,
ambayo ni, na ukijifunza kwa Yesu unatakiwa uende wapi?
sinagogi
Ambayo ni nini?
ni msikiti, lakini nimesema kwa imani, kwa sababu hii ni nyumba, ile nayo ni nyumba. So sisi sote tunastahili kumwomba Mungu kwa imani.
Ngoja tumuulize Yesu. Alafu mwenye swali ainue mkono juu. Hebu fungua Yohana 12 mstari wa 26.
Yohana
Yohana iko huku.
okay, kwa mwisho.
Pastor. Yohana 12. Umeenjoy lakini Unasikia vizuri?
Nashukuru sana. Sina shida kwa sababu ni uwepo wa Mungu.
Sawa sawa kabisa.
Uzima ni wa Mungu, hakuna.
Na ukisikia raha unasema haleluya, amen.
Amen. Sisi tuna
12:26 inasemaje?
26.
Mtu
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwapo.
mtumishi wangu. Kumbe Yesu anasema mtu akinitumikia afanye nini?
Mfate
Na ukimtumikia Yesu pahali ambapo yeye yupo, nao ufanye nini?
ukuwe hapo
Tumemkuta Yesu yuko wapi?
msikitini.
Na wewe unamtumikia Yesu.
Namtumikia Yesu.
Tunaelewana vizuri?
Namtumikia Yesu
Sasa ikiwa namtumikia, anasema na mtumishi wangu pale nilipo, naye apatikane wapi?
pale
Kwa hivyo kama Yesu yuko msikitini, pasta naye apatikane wapi?
msikitini.
Uko tayari kumfuata Yesu?
Niko tayari kwa sababu ni mzima.
Uko tayari? Ako tayari. Hebu tusikilize. Luka 3:11 inasemaje? Luka 3:11. Kuna swali? Kuna swali? Asikilizeni. Hii ni Mathayo, Luka ndio hii 3:11. Hii Biblia si ni yenu?
Hii ni yetu kabisa.
Mstari wa 11 unasemaje? 11, 11, 12, 10.
11.
Akawajibu
11. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
nini? Haya, mwenye kanzu mbili ampe yule ambaye hana nini?
Kanzu.
Unayo?
Sasa kwa hapa naweza kufafanulia kwa ufupi.
Subiri kidogo.
Kwa hapa naweza kufafanulia kwa ufupi.
Fafanua sasa.
Yeye hakusema kwamba ni kanzu hizi ambazo tumevaa.
Alisema kanzu gani?
Tusaidie yule ambaye hajamjua Mungu halisi. Sijui wanielewa shehe. Kanzu si hii ambayo tumevaa.
Kanzu ni nini?
Kanzu ni ile ambayo tunashauri mwingine aweze kuingia katika hekalu lake.
Hebu nikuulize. Hiki ni kiti ama hii ni kanzu? Hii ni kanzu.
Ni kanzu.
Hii ni kanzu.
Hiyo ni kiti.
Hiki ni kiti na hiki ni kiti.
Ni kiti. Hiyo ni kanzu.
Kilichotajwa hapo ni kiti ama ni kanzu gani?
Ni kanzu.
Ukiamua uchague kanzu hapo utachagua nini?
Hii ndo kanzu.
Kwa hivyo vazi ambalo limepigwa mfano, hata kama ni mfano au ni amri, ni vazi gani?
Kanzu.
Wanavaa kina nani hapa?
Waislamu.
Wachungaji mnavaa suti na tai kweli?
Tunafunga.
Anasema polepole
Tunafunga. Lakini sasa hii nimefafanulia kidogo. Si kwamba amemaanisha kanzu. Yeye amemaanisha usaidie mwingine ili ajue njia ya kuingia msikitini.
Sawa. Lakini Yesu aliingia wapi?
Msikitini.
Na akasema mtu akimpenda na afanye nini?
Amfuate.
Kwa hivyo unampenda Yesu.
Nampenda sana, maana hata leo nashukuru.
Kama unampenda Yesu, tumfuate wapi?
Msikitini.
Uko tayari
Niko tayari.
kuwa Muislamu?
Lakini kwa imani.
Kuwa Muislamu ndio imani hiyo.
Kwa imani.
Waamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na waamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio imani hiyo.
Ni imani.
Umeelewa?
Kwa hivyo hapa kwa kanzu mimi bado nasikia kuna dukuduku fulani ya kwamba kwa msikiti hakuna dukuduku.
Kwa kanzu kuna dukuduku. Kwa msikiti kuna dukuduku? Hakuna dukuduku.
Hakuna dukuduku, lakini kwa kanzu alitumia.
Lakini unapendelea kwenda kanisani?
Kupendelea kanisani ni imani.
Wewe unataka kwenda kanisani,
Kuhubiri injili ya Bwana.
hutaki kwenda msikitini
Msikitini ni kuzuri pia kwa sababu kwa Yesu ni kuzuri.
kwa Yesu.
Kwa hivyo hakuna ushawishi wowote wa shida.
Hebu nifungulie Wakorinto. Wakorinto wa kwanza. Umefanya kazi ya upasta miaka ngapi?
Sasa hii niko kama na miaka 3 huko nyuma.
Miaka 3. 11 17. Wakorinto wa kwanza. Hebu sikilizeni, njoo hapa karibu ndo akusikie vizuri.
Sawa. 17.
11:17 Wakorinto wa kwanza.
Inasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasira.
Hasara.
Hasara. Poleni, poleni, maana mimi ni mwanadamu.
Rudia tena.
Inasema 17, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Kumbe kuna mkusanyiko unaofanyika sehemu fulani ambao sio wa nini?
Faida ni wa hasara.
Ni wa nini? Ni wapi hapo?
Hapa sijaelewa sana kwa undani.
Hebu teremka, hebu teremka tujue ni wapi.
Haya, kwa 18 nasema, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Ati wapi?
Kanisani.
Kumbe mkutano wa hasara uko wapi?
Wacha nisome vizuri.
Soma vizuri.
Sijavaa miwani.
Hajavaa miwani.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuwa hakuna faraka kwenu, nami faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Kumbe pale kanisani kuna nini? Ndio. Ndio. Na sadiki. Ndio. Endelea.
Hapa kuna twashishi kidogo, nimepata kaswali hapa.
Endelea.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu
Endelea. Wapi huko?
kanisani, uzushi,
Kuna nini? Ndio.
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Endelea.
20. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula.
Ndio. Ndio.
Mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula.
Ndio.
Hata huyu ana njaa, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Kumbe huko kanisani kuna kina nani?
Amelewa.
Kuna wenye njaa na wale
Ni wengi sana ambao hawana, wamelewa.
wamelewa. Wanapatikana wapi?
Wamelewa ama wamelewa?
Soma tena.
Wamelewa, no, wamelewa.
Wamelewa. Na huyu ame.
Amelewa.
Kwa hivyo ndio.
Sasa ilikuwa
Si unajua ile damu ya Yesu mnakunywa. Wewe unakunywa damu ya Yesu?
mimi sijaipata. Lakini ni maji na kunywa.
Maji tu.
Lakini damu ya Yesu sijakunywa.
Ile divai ile.
Pombe.
Pombe ya kanisani.
Pombe. Sasa wajua kule kuna vitengo vingi. Kuna wale wa Catholic na kuna hawa wa kuenda tayari kuabudu Mungu na kurudi. Sasa sijaelewa kwa sababu wa kunywa pombe ni wale ambao wanaingia Catholic. Yeah.
Bado hutaki kuwa Muislamu rafiki yangu?
Sijasema bado sijakuwa tayari. Mimi niko sawa. Lakini kwa imani kule ambako naenda nashukuru, na huku nako ikihitajika pia ninashukuru.
Tunakuhitaji msikitini. Wewe na wafuasi wako.
Sasa nikuulize swali shehe, na mimi nami nikikuhitaji kanisani
Uliza. Nipe andiko, nitakuja.
itakuwa haya?
Wapi Mungu anasema njooni kanisani au Yesu akaingia kanisani?
Wacha sasa wacha nisome hiyo yangu kwanza.
Wewe soma yako, haina shida.
Haya, ni sawa.
Alafu tunamalizia.
Sawa sawa.
Rafiki yangu Muislamu, Mkristo? Muislamu. Wenzako wameenda wapi?
Nataka nisome kitabu kimoja cha kutia moyo.
Kutia hawa moyo ama kukutia moyo wewe.
Moyo. Mimi natia moyo pia wengineo watakao.
Sawa sawa sawa. Sawa.
Acha niangalie Warumi, siko Warumi ama Warumi 12 tu hapo.
Warumi iko hapa.
Nataka nisome kidogo, inaelezea wazi. Ni Yesu huyo, twasoma Yesu. Yeah.
Warumi 12 mstari wa ngapi?
Wa kwanza
Wa kwanza. Okay.
mpaka 5 pale, na iko na ujumbe mzuri zaidi.
Haya. Na ndio hii hapa.
Ehe, haya.
Basi ndugu zangu na wasihi,
Haya, sikizeni. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Sasa hapa anaelezea ya kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba tukijitoa mili yetu tuzidi kumsujudia Mwenyezi Mungu na kumwomba Mungu.
uona sujudu.
Mimi namuomba Mungu, ndo nimesema tuzidi kumsujudia na kumwomba.
Uona sujudu.
Mimi namuomba Mungu.
Kusujudu.
Asisujudu.
Wewe unatuambia tuzidi kumsujudia, lakini wewe husujudu.
Mimi naomba Mungu.
Yesu anasujudu
Hapo amesema tuna sujudu, ametaja hivyo kumaanisha Yesu ana sujudu msikitini.
na wewe unasujudu. Asante.
Yeah.
Kumbe
Napata msikitini.
msikitini Yesu anasujudu,
Lakini msikitini,
lakini pasta anaimba.
kanisani, lakini sauti zote ni za Mungu
Waislamu wanasujudu
msikitini
pamoja na nani?
na Yesu
Lakini pasta yuko wapi?
Kanisani. Yeye naye ana Bwana.
Unajua wako na nani huko?
Ana Bwana.
Bwana yupi? Ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe.
Ana Bwana.
Ufunuo, subiri, subiri, subiri. Hebu Ufunuo 2:12. Sikizeni tujue pasta ako na nani. Ili ni andiko la mwisho upande huu, mimi nitakutolea andiko lingine kule, alafu ndo tufunge mkutano.
Haya, sawa.
2:12 nasemaje? Kitabu chenu hichi na huo unawasomea sana huko kanisani, sawa?
Haya, sawa. 12 nasema, na kwa malaika wa
Malaika wa wapi?
kanisa anahubiri.
Kwenye pasta anafanya nini? Endelea.
Nitarudia maana hata ameniweka ninywe maji lakini kidogo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko
Pergamo,
Pergamo
andika.
andika makali kuwili.
Andika. Andike nini? Haya ndiyo anenayo yeye mwenye nini?
Oh, alikuwa nimeruka. Poleni, poleni, poleni.
Ndiyo. Aha.
Wacha nirudie kwa unyoofu wa Mungu.
Ndiyo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko, hapa nisaidie.
Pergamo,
Andiko
andika.
haya ndiko ndiyo anenayo
Andika. Haya ndiyo yeye
yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
na huo mkali. Ndiyo.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Wapi?
Nawe
Wapi? Haya mambo yanaandikwa wapi?
sijajua maana bado tu kanisani tunasoma hapa,
Kumbe maneno haya yanaandikiwa aliyoko wapi?
sijui ni wapi, lakini wacha tumalize, wacha irudie.
Rudia tena. Soma mstari wa 12 hapo.
Lakini hapo watanisaidia hapo, maana
Hapa. Wa wapi?
yeye nianzie hapo ama.
Hapa.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko kanisa,
Msikiti ama kanisa. Kwa hivyo anaandikiwa maneno haya, sawa? Kwamba najua mahali ukaapo.
andika anaye yeye aliye na huo upanga mkali.
Sikiza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko wapi?
Sasa hili ndo Pergamo sijui hii inamaanisha nini kwanza, maana
Pergamo. Andika. Ni sehemu inaitwa Pergamo.
oh.
Andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo.
Kuwili.
Wapi hapo?
Kanisani
Hapo ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
cha shetani.
Msikitini ama kanisani?
Kanisani.
Kwa hivyo Waislamu na Yesu wako wapi?
Wako msikitini,
Lakini pasta na yeye yuko wapi?
shetanini, kanisani.
Ha?
Ni shetani ama kanisani? Sijui sawa.
Wewe unachotakiwa kufanya ni kusilimu, uwe Muislamu.
Lakini Sawa sawa. Hapa tunaendelea ama imeogopa?
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Qur'ani 72:18 Mwenyezi Mungu anasema hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu humo. Yaani ukiingia hapa msikitini, anayestahili kusujudiwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu Mwenyezi Mungu huyu kwanza hafi, hachoki, hasinzii, halali. Lakini ukienda kanisani utaambiwa Mungu alikufa kidogo.
Alikufa kidogo. Sijapajua hiyo vasi, lakini iko wapi hiyo?
Kwani wewe unaamini Yesu? Unaamini nani Yesu?
Mimi kwa utafiti wangu
Uko kanisani mnafundisha kwamba Yesu ni nani?
kule Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Yesu kule
Alizaliwa na Mungu.
anasema alizaliwa na Maria.
Na amekuwaje wa Mungu?
Sasa mimi ndo nilikuwa nafanya utafiti wangu kivyangu, lakini kwa sababu mimi ninaenda kule kwa sababu ya imani na ninaenda kule kuomba Mungu ambaye ananisaidia kimaisha.
Kwa hivyo mpaka sasa hujajua. Njoo muombe msikitini.
Basi hiyo tu ndo amri kubwa zaidi.
Unajua kule kuna kiti cha enzi cha nani?
Nimesikia hapa kuna cha shetani hapa kwa hili andiko, lakini
Na pia tukasikia hakuna faida, kuna nini?
tena kuna sijui bagomu sijui nani hasara nimevutia.
Hasara. Wewe unapofanya faida unategemea kupata faida ama hasara?
Unategemea upate faida.
Sasa kama kule ni hasara, inatakiwa ufanye nini?
Utoke sinagogi ni msikiti.
Uende wapi? Ambayo ni nini?
Lakini sasa mi niko na swali bado.
Uliza swali. Kama hakuna swali kwa wasikilizaji wetu, kama hakuna mtu anataka kusilimu, tutafunga mkutano.
Oh, sina.
Ustadhi yuko hapa pia ataongea machache inshallah. Una swali?
Kwa hivyo shehe, swali linakuja kwako shehe, maana nimefanya utafiti, tumesoma Biblia, Qur'an umesema utaigusia gusia wewe, lakini
Uliza. Nimetaja baadhi ya maandiko.
kidogo kidogo. Lakini chenye ambayo mimi najua, ukiingia msikitini, ukiingia kanisani, bora wewe ukuwa uko na imani, itakuwa ni favor zaidi.
Hivyo ndivyo unavyojua wewe.
Mimi ndivyo ninajua, kwa sababu ukiwa idol ndo kuna mihadarati, kuna mafikirio yale mabaya. Maana unaweza kunyoa munyoa hapa hata mtu hakuelewi uduniani ama na kule. Kuna msemo unasema ya kwamba ukiwa hujaenda kanisani ama msikitini umekufa tayari, yani wewe mzima lakini umekufa. Sasa mi najiuliza maswali kila kuchao, huyu ambaye mtu anatembea na anasema amekufa tayari, je, akifa atakuwa namna gani?
Sasa unajua wao waliokufa ni kina nani?
Hao waliokufa katika Biblia inasema kwa sababu hujatenda imani na hujatengenezea Mungu, anasema hapo tumekufa bado angali tuko hai. Hebu tuelezee
Kuna watu wamekufa na huku angali wako hai.
bado angali wako hai. Hebu tuelezee ili nipate hiyo clue.
Sawa, na ukipata
Yeah. Nitajua kwa sababu kuna ukweli, maana tunaangalia baharini na nchi kavu, wenye wanaishi miaka mingi ni akina nani?
utafuata. Aya. Qurani sura ya 6 aya 122.
Ehe.
Asoma kwa sauti.
122.
Ndiyo, je,
Je, aliyekuwa maiti kisha tukamuhuisha
tukamhuisha
na tukamjalia nuru,
nuru.
yani aliyekuwa kafiri kisha akaslimu.
Kisha kumbe huyo maiti ni yule ambaye ni nani?
Sasa hapa
Aliyekuwa nani?
si
Aliyekuwa
kafiri.
kumbe maiti ni yule ambaye ni nani?
Sasa hili jina kafiri nataka unielezee kwa kiufupi.
Ndiyo. Kwa kiufupi, Yuda 1:4, kafiri ni nani? Kitabu chako kikueleze.
Sawa.
Usizibe hapo.
Nisizibwe. Sawa sawa.
Ndio tutajua kama Maiti ni nani? Yuda 1:4.
Tuwe macho ili tusikilize kwa pamoja ili tuweze kujua, maana hapa sisi sote tuwapita. Sasa sijui
Na tukipata ukweli tufuate, tusifanye mioyo kuwa migumu.
tufate ukweli. Na ukiwa uko kanisani uende kanisani, ukiwa msikitini ibada.
Ya? Hata wanaambia watu hivyo hivyo.
Ibada. Hivyo imani hivyo hivyo.
Yuda 1:4, shikilia tu hivi, inasemaje? Yuda 1:4. Kwa maana
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
hii ambao ufisadi ndio Kristo. Kumbe makafiri kazi yao ni kubadilisha neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, naye humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Kristo.
Sasa ufisadi Mola Yesu Kristo.
Kumbe ukisikia mtu anasema Mungu si mmoja, ni wawili au ni watatu, amemkana aliye peke yake nani? Mola.
Mola
Huyo anaitwa nani? Kafiri.
kafiri
Na Qurani kasema huyo ni mtu
amekufa
lakini akisilimu
mupya.
anakuwa hai.
Sasa hapo mimi na kidogo nakatoshishi hapo, hebu tuelezee vizuri, maana hapo kumesema kuna Yesu Kristo, tena Mola yuko hapo.
Kuna Mungu aliye peke yake Mola, na kuna mtume wake ambaye ametumwa duniani anaitwa Yesu.
Je, je hapo katikati kuna nini?
Ukimkataa na Yesu pia utakuwa umekufa.
Umekufa. Sasa nataka niulize swali zuri, hata nilimuuliza shehe katika ya Yesu Kristo na sijui kuna Roho alafu na Mungu ni namna gani hapo katikati? Nataka niulize kiundani kidogo ama kwa ufupi,
Kwamba nani Mungu?
Mungu na Roho na huyu Mtakatifu, hapo kuna namna gani? Nataka utuelezee kwa ufupi tu.
Yaani ukiniuliza kuhusu Mungu,
Yeah.
Roho na Yesu, si ndio?
Yesu Roho, kwa sababu tunasema amenifunulia haya, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hapo kuna vina gani? Kwa sababu najua Mola ni mmoja.
Sasa Wakristo ndio wanaofundisha kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ambapo ni makosa. Kwa sababu Mungu ni wangapi? Mwenyezi Mungu aliye peke yake Mola.
Ni mmoja
Sasa kuna mtu hapa nimesimama naye akasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Na
Kuna Baba, Mwana na Roho. Hao ni watatu hao, lakini wote wako design moja. Hebu tuelezee huyu mwana ni nani na Roho naye ni nani na huyu Mungu naye ni nani?
sasa unaona, tucheke kidogo, tucheke kidogo, alafu tuendelee kusikiliza.
So
Huyu anatakiwa afundishwe, na vile vile hata sisi wenyewe tujifundishe kutokana na maswali ambayo yanaulizwa. Unajua, alafu unajua yule aliyecheka sana pale ni mfuasi wako yule. Naona
wacha acheke.
apate raha.
Life is better. Kwa hivyo hakuna wasi.
Sawa sawa sawa. Kwa hiyo katika Uislamu Qur'ani hii iliyoshika inafundisha hivi. Wacha tusome katika sura ya 112. 112 inasema nini? Nataka usome mwenyewe hapa.
Sawa.
Hebu wasomee.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sija.
Ndiyo, yani hapo ni ukianza kusoma Qur'an ndio unasikia inaitwa Bismillahi Arrahmani Arrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sasa anza kusoma aya ya kwanza.
Sema
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuabudu na kumuomba na kumtegemea.
na kumtegemea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kwa hivyo aya ya kwanza imeanza kwa kusema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mkubwa mkubwa.
Hebu rudia tena.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndio. Aha. Sema
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja
tu
tu.
kwamba
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
kumuomba na kumtegemea. Tulia. Kwa hivyo Qur'ani inatufundisha tuseme kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu
Mmoja.
na yule anayemkana huyo mmoja, Mola mmoja wa kweli, wa pekee na wa kweli, tukaambiwa huyo ni kafiri.
Ni kafiri.
Kwa hivyo Qur'ani inakutoa katika ukafiri na kuingiza katika tauhidi, yani kumjua Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja. Na hata katika amri 10 Musa aliambiwa usiwe na miungu mingine ila
Mimi tu
wangapi?
mmoja.
Leo kiniambia Mungu kuna mtu anaitwa mwana wa Mungu, ina maana Mungu amefanya nini?
Sasa hapa nimesikia kuna Bwana Yesu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu.
Mwalimu nani?
Mwalimu Tsangwa.
Sangwa. Ukisikia kuna mtu anaitwa mwana wa Sangwa, ina maana ni mtoto wa nani?
Watsangwa.
Ukisikia kuna mtoto wa Mungu, atakuwa amezaliwa na nani?
Yeah. Ni Mungu.
Mungu akizaa anazaa nini? Mtoto wa nyoka ni?
Ni nyoka.
Mtoto wa mtu ni?
Ni mtu.
Mtoto wa Mungu?
Ni mtoto wa Mungu, ni Mungu.
Ha?
No. Hapo latashie kidogo.
Hapo hapa ingii, si ndio?
Hapo kidogo hapo kuna shaka.
Hapo kuna shaka. Sasa ndio hiyo shaka mnatakiwa mtolewe shaka. Hii Qur'ani haikuja kuwatia watu mashaka, isipokuwa ni kuwatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru.
Maana
Sasa unaposema kuna Mungu mwana, tayari umeanza ukafiri.
Hapo mimi kidogo kuna twashishi huwa nafikiria sana.
Huo unafikiria sana.
Mimi nafikiria na ninavuta picha, ndio maana nilimuuliza huyu shehe, kasema kamuulize pasta wako, akanipatia kitabu kimoja, lakini mimi nami kampatia na hajanipatia maelezo vizuri. Kwa hivyo mimi nina mashaka kwa sababu tukisema ya kwamba mtoto wa Mungu ni Mungu, kumaanisha sisi sasa tu miungu, ambavyo sivyo, haifai.
Kwa hivyo una mashaka, njoo msikitini. Na haifai. Na pahali unaambiwa Mwenyezi Mungu hakuzaa wala kuzaliwa ni katika kitabu gani? Hii ni nini?
Ni Qur'ani.
Inasema Mungu hakuzaa wala nini?
Yeye ni yeye peke yake,
Aya, atatu inasemaje?
hakuzaa wala hakuzaliwa,
Kwa hivyo hakuna Mungu
hakuna Mungu mwana,
Mungu ni Mwenyezi Mungu peke yake,
ni mmoja. Lakini sisi sote hapa tunaishi kwa imani yake basi.
ambaye sisi ni viumbe vyake, lakini Mungu hajazaa, sawa?
Sisi huku yeye anatengeneza miujiza basi.
Yeye anaumba.
Yeye anatengeneza, sisi hatujui.
Sasa wewe ili mashaka usiwe na mashaka, unatakiwa uingie msikitini, sinagogi kama Yesu.
Sinagogi. Sasa huko namna gani?
Na mimi kwanza nimpe na zawadi ya kitabu hiki usome pole pole, lakini nakuomba ndugu yangu, muogope Mwenyezi Mungu sana.
Chuo kikuu.
Unaposema Mungu ana mwana, unakosea, unatashwishi,
Hiyo mimi kuna twashishi, maana pale unasema mwana mwana, sasa kumaanisha sisi tu miungu na sivyo.
sio vyo? Aha.
Mungu ni mmoja.
Sasa imamu huyu unatakiwa msilimishe tu huyu. Huyu afaa silimu tu, eh?
Sawa sawa, tutazungumza.
Mtazungumza.
Tutazungumza. Tutazungumza.
Kama unaona haya kusilimu mbele ya watu hawa.
Sikuona haya kwa sababu unaambiwa maisha ya ukweli haina shida.
Haya, ngoja. Hebu niitie Mkristo mmoja hapa katika wafuasi wako.
Sasa sijui, mi sioni Mkristo.
Pale naona kama kuna Mkristo yule pale.
Huyo
Kuna huyu mama yuko hapa. Ngoja tumsikize naye.
Mama, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Sitaki hiyo.
Utaki hii?
Sitaki kabisa.
Haya, sasa tutakusikia.
Nitaongea vile alivyo.
Okay, uliza.
Nimesikia mkijadiliana maneno mengi ambayo yanaendelea hapa, lakini mimi ninavyojua mimi katika Mkristo na Muislamu nitaeleza ile hali ile inayofahamu. Kwanza katika hali ya kuanzia, tunaona Uislamu na Ukristo ulikuja kwa ajili ya watoto wa Ibrahim. Ibrahimu alipata mjakazi akamzalia mtoto, na hapo alipomzalia huyu mjakazi, alipomzalia mtoto huyu, alafu mke wake naye akaja akapata mtoto. Hapo ndo dini zikawa mbili, kwamba huyu mjakazi mtoto wake akaambiwa kwamba atakuwa kundi kubwa ambalo ni ninyi Waislamu, na yule mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa Abrahamu wa ahadi ikawa atakuwa kundi la Wakristo. Hapo ndizo dini zikawa mbili. Na kuendelea kwake tunaendelea kwamba yeyote atakayemwamini huyo Mungu kwamba anaomba sawa, anaendelea sawa, huyo anaenda mbinguni pasipo mawaa. Mkristo, Muislamu anaingia mbinguni. Lakini hapo kwa kuwa kuna mambo haya yote haya ni ya duniani, na tukicheza cheza sisi sote tutaenda jehanamu, kwa sababu tutakuwa tunafanyaje? Tunatatizana huku na huku. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mimi nikishikilia imani yangu niishikilie kikamilifu, kwamba mimi ni Mkristo, niende sawa sawa na Ukristo, ninaenda hivyo hivyo mpaka mwisho wake nitaingia mbinguni. Muislamu naye akiwa atashikilia kule, aende hivi, akifuatilia vile vilivyo vinasemekana, ataingia mbinguni. Kwa hivyo hapo hakuna mambo mengi.
Hiyo mbingu anayewaingiza watu ni nani?
Anayeingiza ni Yesu Kristo.
Yesu.
Maana katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali aupate uzima wa milele.
Hata.
Katika kifungu hicho ndo hapo ninyi mnajadiliana kwamba Mungu hakuzaa, Mungu hakufa. Lakini Mungu hapo mwanzo katika kitabu cha Mwanzo anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa hapo tuumbe mtu kwa mfano wetu, huyo Mungu alikuwa peke yake eh?
Anauliza katika kitabu cha Isaya, nani alikuwa pamoja nami wakati anatandaza ardhi, wakati ananyanyua mbingu, alikuwa na nani? Nani aliyekuwa pamoja nami? Tazama, nimefanya hivi peke yangu. Ndivyo anavyosema.
Sasa mimi ninavyojua Mungu alikuwa yuko na wafuasi wake.
Kwa hivyo
Wakati huo anasema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu, alikuwa hayuko peke yake. Wewe unaweza kusema tuumbe mtu kwa si unasema nitaumba mtu kwa mfano wangu, lakini si ya kujitukuza, ni Biblia inatuambia hivyo.
hiyo inaitwa lugha ya kujitukuza.
Tuumbe mtu, kitabu cha Mwanzo, tuumbe mtu kwa mfano wetu, kuonyesha alikuwa hapo hayuko peke yake, alikuwa na wenzake.
Alikuwa na nani? Kina nani?
Hapo ndio unasema kuna yeye ni Mungu, ana nafasi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndivyo vinasemekana kwenye Biblia.
Imeandikwa wapi?
Ninasoma, sitakwambia hicho kifungu sahihi, siko nacho kwa kichwa, lakini kuna hivyo ya kwamba
Kifungu kipi? Naomba wale waliokuwa wanapiga makofi waje watusaidie kufungua. Msimwache mama peke yake.
mimi sina shida kwa sababu nimeokoka na mpenda Yesu, na ni lazima nitangaze kwamba ni Yesu ni nani maishani mwangu.
Yesu ni nani?
Naye huyu Yesu mnayemzungumza ninyi mnasema kwamba Mungu hakuzaa wala hakufanyaje. Ndiyo mnasema ni kweli hakuzaa. Hapo basi mnasema kweli. Lakini ninavyojua kwamba yeye kwa sababu ya kuugua huko mbinguni, dunia ilikuwa imechafuka, hakuna mtu ambaye anasaidia. Ndo akakaa kipindi kirefu akafikiria nitamsaidiaje mwanadamu. Na alipokuwa anafikiria hivyo, basi ndio akafikiria mpaka katika hiyo kamati yake alikuwa na hawa watu wake waliokuwa wanamsaidia. Akasema ni nani atakayeenda mbinguni, atakayeenda duniani? Ikawa ni Yesu Kristo. Akaja hapa duniani kutuokoa. Ndo hapo kitabu cha Yohana 3 inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Ndio mambo hayo yamekuwa. Kwa hivyo swali niulize.
Sasa swali ni, wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Niulize. Naamini maana alikuja kwa uwezo wa Mungu. Alitamka yeye mwenyewe ni nani na akazaliwa kama mtoto kwa sababu kwa kuenda kufanywaje? Kuingizwa katika tumbo la mwanadamu kwa msichana aliyekuwa ni bikira. Ndio tunasoma hivi.
Aya. Kwa hivyo aliyemzaa Yesu ni Mariamu ama ni Mungu?
Ni Mariamu, lakini alimuingiza katika tumbo la Mariamu. Maana katika Mariamu alikuwa hajaolewa lakini akapata ujauzito.
Sawa. Sawa. Hivi kwani wewe kukaa katika tumbo la mama yako ama katika ile mimba, nani alikuweka hapo?
Si ni Mungu?
Ni Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu pia wewe.
Ni mwana wa Mungu. Ni kwa kumwamini mwana wa Mungu.
Kwa hivyo kila aliyeumbwa na Mungu ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu kwa sababu roho zote zinatoka kwake.
Ibilisi alitoka kwa nani?
Kwa huyo Mungu.
Ibilisi ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu pia. Kwa makosa yake ndo akafanywa kutengwa kule kando.
Haya.
Lakini yeye pia naye alikuwa mfuasi wa Mungu.
Kwa hivyo wewe na Ibilisi nyote ni wana wa Mungu.
Ni sawa, maana sote tuliumbiwa na Mungu.
Haya, tusicheke, tukue serious kidogo. Mama ana maneno mazito, alafu anaonekana na uchungu na akaona ile hamasa ya kutetea imani. Hapa tuko mambo ya imani, lazima tuheshimu kila mtu na imani yake. Hata upasta unaona tunaongea, tunacheka, tunasoma maandiko, tunahojiana. Hatukuja hapa kukejeli ama kutukana dini ya mtu. Tusemezane, mwisho wa siku unaweza ukabaki na imani yako ama ukaamua kubadilisha.
Kabisa.
Si ni kweli mama?
Ni sawa hapo.
Sasa sisi katika Uislamu tunaambiwa unaposema kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana, hilo tamko ni baya sana kwa sababu unamfananisha na kiumbe.
Uamuzi uko nao kabisa.
Mambo ya kuzaa. Andiko umetoa 3:16, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa ukisema Mungu alimtoa mwanawe, Biblia ya Kiingereza nasema his only begotten son. Begotten manake ni kuzaa, kama wewe vile ulivyojifungua wanao. Sasa ukisema hivyo unamtukana Mungu. Mungu anaumba, anafinyanga finyanga. Mungu amemuumba Yesu katika tumbo la Maria. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba ukisoma katika 44:24 kitabu cha Isaya, Bwana mkombozi wako asema hivi hivyo, aliyekuumba tumboni. Hebu tunaomba tusome. Pastor, njoo usome ile andiko, msomee mama, mshikie. Fungua Isaya. Unajua vile mlivyofikishiwa hivyo ndivyo ulivyoamini, na kukutoa katika imani hiyo ni kazi na si mchezo. Watu mpaka wamepigana mambo ya imani, wanauana, lakini sisi tunasemezana. Haya, Isaya ndio hii 44. Nisaidie kufungua, wewe si ndio huo unasomea kanisani?
Isaya 44. Sijui mpake mate kwanza wana.
Unaweza ukapaka ukitaka.
Sawa, 44, lakini bakia peji moja tu nafika sasa.
Hapa 24. Bwana,
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
tulia. Bwana mkombozi wako aliyekuumba wapi?
Tumboni
Mama, ulikaa tumboni pale Mungu alikuumba, sawa?
Nilikaa.
Asante.
anasema hivi.
Subiri kidogo. Yesu alikaa tumboni.
Alikaa.
Ina maana Mungu pale tumboni mwa Mariamu, Mungu alifanya nini?
Alimuumba.
Alimuumba nani?
Yes.
Kwa hivyo Yesu ni kiumbe cha Mungu, ndivyo Uislamu unavyofundisha.
Ni kiumbe.
Lakini unaposema Mungu alizaa,
Ngoja nikujibu na wewe. Ni kiumbe, lakini kiumbe peke yake kilicho special, si sawa na sisi ambao tunatumia mbegu kutoka huku na huku.
kweli Yesu kapatikaniwa kwa njia special, si kawaida kawaida kama sisi.
Sawa. Special. Si kawaida kama sisi.
Hawa unamjua mama yetu?
Nani?
Hawa. Mama Hawa mke wa Adam.
Namjua.
Unamjua? Mama Hawa na baba?
Aliumbiwa huyu.
Kuna mbegu za baba sijui na za mama.
Hapo Mungu ndipo alipoanzia ulimwengu, akamuumba huyu, akamuumba huyu.
Kwa hivyo yale alipatikaniwa pia special.
And special kwa sababu alitengeneza huyo mwenyewe ndo akawa na huo mradi wa kwamba uendelee hata ulimwengu ujao.
Asante. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mwenyezi Mungu katika utukufu wake, na ndio maana anatumia wingi, na tufanye, na tufanye. Katika Biblia kuna sehemu mbili, nitakuonesha na ya pili amesema na tufanye kama wako wengi lakini ni mmoja. Ya tatu imetumika kwa mfalme Herode, kwa sababu wafalme wana tabia kusema sisi, sisi, kujisifu, kujitukuza. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye mwingi wa utajiri, nguvu na kila kitu. Anatumia lugha hiyo kujitukuza, lakini hana mfano wake wala aliyemsaidia katika uumbaji. Yeye peke yake ndiye asinzii, wengine wote wanalala, wanasinzia, wanachoka. Sasa tumesoma andiko hapa kwamba Mungu anaumba tumboni. Anataka kuonesha jinsi gani anavyofanya uumbaji wake. Mtu wa kwanza ameumbwa kupitia nini? Udongo, akawa maiti kwa muda. Kisha Mungu mwenyewe akampulizia pumzi ya uhai katika nafsi yake, akawa nafsi iliyo hai katika kile kiwiliwili. Kwanza Adamu ameumbwa ni maiti.
Ilikuwa maiti, ikapuliziwa pumzi ya uhai, akanyanyuka.
Ni sawa hapo, Ehe.
Huyo ni mtu wa kwanza. Wa pili ni mkewe. Adam amelazwa usingizi, ametolewa ubavu peke yake. Ubavu katengenezwa mwanamke, sawa?
Ni sawa hapo
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaweza hata kutoa mguu huu akaufanya mtu mwingine.
kabisa.
Lakini tumepata mtu wa kwanza hana baba, hana mama. Wa pili ametokana na mwanamume bila mwanamke. Mtu wa tatu ni mimi na wewe kwa baba na mama, ama mwanamume na mwanamke. Mtu wa nne ni Yesu kwa mwanamke bila mwanamume. Uumbaji huu aina nne ni wa kukuonesha wewe uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini leo tukisema kweli Yesu kazaliwa kimiujiza lakini ni mwana wa Mungu, utakuwa bado hujaamini ule muujiza.
Mimi ninaamini kwa sababu Biblia inaniambia kwamba alizaliwa kama mwana na ni huyo Mungu mwenyewe. Ni kama hapo alikuwa anakusudia aje aokoe ulimwengu uliokuwa umeharibika. Kwa hivyo mimi naamini hapo.
Kweli
Hata hapo basi ukisema nitoke, siwezi kutoka, maana nimeamini kwamba hilo ndio lililokuwa, na ni kwa sababu nisaidike mimi ambaye nilikuwa nimepotea, nipate huo upate ule ukweli, nifuate ile njia ya kweli.
hivi unafikiri umewahi kuingia msikitini?
Mimi sijawahi, niliwahi kuingia mara moja.
Mara moja. Hivi unafikiri Waislamu wanahubiri kitu gani?
Wanahubiri dini na waamini kwamba ninyi nanyi mna dini, kwa sababu nimekwambia kutoka mwanzo dini ziligawanyika wakati wa watoto Abraham, mtoto wa mjakazi na mtoto wa mungwana ambaye ni yule mke wake aliyemzalia mwana wa ahadi.
Hivyo ndivyo mnavyofundishwa.
Hapo ndipo dini zilikuwa mbili kutoka hapo.
Hivyo ndivyo mnavyofundishwa.
Lakini huku kwingine ni kama tunatatizana tatizana, lakini tuseme kwamba kila mmoja kile alichoshikilia akikishikilia vizuri ataingia mbinguni. Nafikiri ni kufafanulia vizuri.
Mimi tatizo langu ni kuna mtu anayesema Yesu si mwana wa Mungu na mimi nasema ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo sina mashaka.
Wote wataingia sehemu moja kweli?
Mimi ninaamini kwamba mtaingia sehemu moja, maana hayo ni kama lugha tu tunaongea hapa duniani, ni lugha za hapa duniani, lakini vile ninavyojua ile Biblia inasema kweli.
Ukisoma katika hii na pastor ndio utawasomea. Tusome maandiko mawili tufunge mkutano sababu ya muda pia, wamama waende wakaanze kuandaa lunch. Qurani sura ya pili aya 215 13. Sura ya pili 213.
Sasa hakuna maji. Shirika hamkuweka maji ya mchungaji.
Mchungaji anauliza maji na najua ni sadaka anaitisha. Mlete sadaka ya mchungaji. Si ndio?
Hamjaleta sadaka ya mchungaji.
Si ndio? Si ni sadaka?
Sadaka
Mimi najua hamwezi kupiga bila hiyo.
bila sadaka.
Aya, soma.
Nitasoma hii hapa.
Watu wote,
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
sikia mama, watu wote, tulia. Watu wote walikuwa na dini hii moja tena ya haki ambayo ilikuja na nani?
Na hivyo basi
Adam, sio Ibrahimu wala wana wa Ibrahimu.
Adam. Hapo nakubali.
Tangu mwanzo huko. Hiyo dini moja ni gani? Sisi tunasema ni Uislamu, dini ya haki. Ati alikuja na dini gani?
Watu wote
Walikuwa
walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Adam.
aliyokuja nayo. Ukisikia dini ya haki aliyokuja nayo Adam, unatakiwa uangalie maandiko na dini gani? 19 na tulisoma 3:19 3:19. Ehe. Hii ni Bakara. Ustadhi nisaidie kufungua hapa kidogo, maana upepo pia unasumbua pasta.
Pastor ameshaanza.
Wanasikia hawajatoa maji.
Haja
Ali Imran 3:19 hapa. Ati watu wote walikuwa dini moja ya nini?
Bila shaka
Pale mwanzo tumesoma watu wote walikuwa dini moja ya nini?
pale mwanzo ilikuwa ni dini moja ya haki.
Ya haki, sawa? Haya, soma.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sasa mimi nataka hivi, wewe pasta pamoja na mama yetu na dada zetu pale, na hata kama kuna wengine pia mshirikiane. Ni wapi Mungu amesema Ukristo ni dini? Tuingie kwa maandiko, lakini ndio hii Biblia.
Mimi kwa maandiko
Tusije tukashikilia vitu ambavyo hatuna maandiko.
Mwisho wa siku, kwa mfano unataka kwenda Marekani, lazima uwe na passport. Ukienda pale unataka kupanda ndege, sijui hapa Malindi ama pale Mombasa, unaenda na passport yako namna hii mama. Ili uruhusiwe kwenda Marekani ama kupanda ndege, unatoa passport, inakaguliwa, inaonekana jina ni lako. Zile details pale, sijui kidole ulifinya ni zako, jicho unamulikwa, unaonekana ni wewe, alafu unagongewa muhuri, ka ingia. Siku ya mwisho umeenda kwa Mungu, umebeba passport imeandikwa Ukristo, mwingine Uislamu. Muislamu akienda atatoa ile andiko. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ehe, ambiwe kumbe ni Muislamu na imeandikwa hapa, kweli, muhuri ka ingia peponi. Sasa wewe utatoa wapi? Biblia ndio hii, tutoleeni andiko Ukristo dini. Tusifanye mambo kuwa marefu.
Ukristo ni sawa ni dini kwa sababu Ukristo ni sawa ni dini.
Na?
Mimi nimekuelezea kiini cha kwamba Ukristo ni dini kwa sababu ya pale mwanzo.
Ndio. Kuna andiko.
Pale kwa Abraham na Hawa na Abraham na Abraham na watoto wake.
Abraham na wanawe.
Hapo tunaona kwamba huyu mtoto wa mjakazi huyu, ndipo nimekuelezea kutoka mwanzo.
Hakuanza Uislamu. Hakuanza Uislamu. Huyo mtoto ambaye ni Ismaili hakuanzisha dini iitwayo Uislamu.
Hapo ndipo
Hata yeye aliukuta Uislamu.
lakini pale pahali ambapo aliambiwa kwamba yule mamake alipokuwa huyu mtoto amefukuzwa, anataka kukufa kwa sababu amefukuzwa, ametoka kwa babake. Hata akaambiwa kwamba nani Haji, mchukue mtoto wako, maana hata yeye naye nitamfanyisha kuwa taifa kubwa. Alikuwa anaambiwa hivyo kwa nini?
Sio dini kubwa, taifa. Na ndio maana unaona Waarabu ni taifa kubwa.
Taifa kubwa
Ndio huo ardhi yao, angalia wamekuwa taifa kubwa, Mwenyezi Mungu amewapatia neema.
ndio sasa.
Angalia hapo, ukiingia hapa kijijini uulize kila mtoto aliyekwenda Arabuni kazi, utakuta mamia ama maelfu wameenda kule, wameenda kuwa wafanyakazi wa wale watu ambao Mwenyezi Mungu alisema watakuwa taifa kubwa. Si ni kweli? Mungu amewapa neema kubwa mpaka wanatuajiri sisi kazi, wanatuletea mafuta na nini, misaada mbalimbali, si ni kweli?
Ni kweli hapo. Ni kweli.
Sababu ya ile baraka ambayo Ibrahimu aliahidiwa na Mwenyezi Mungu kuhusu mwanawe. Na vile vile akawabariki wana wa yule muungwana, mnamuita muungwana Sara, si ni kweli?
Kabisa. Sara.
Nao vile vile wako na nguvu kimali, pia kiteknolojia na kadhalika. Lakini hawa hawakuanzisha dini. Wao walifuata dini ya baba yao Ibrahimu. Na Ibrahimu hakuwafundisha dini mbili watoto wake, walifundishwa dini moja. Nafikiri ni wakati wa adhana, sio? Tutasubiria waadhini na ama ngoja tusome andiko moja alafu ataadhini. Hebu nisomee Mwanzo 18:18.
Kuna swali pale.
Kuna swali?
Nataka anyoshe mkono.
Njoo uulize swali.
Soma hilo andiko lakini.
Mwanzo 18:18, soma. Unataka kusilimu? Njoo uulize. Kuna swali lingine hapa. Ngoja kwanza asome andiko hili. Mwanzo 18:18 tusikilize. Soma.
Asante.
18 itakuwa hapa. 16.
Hii hapa.
Akiwa
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari na katika yenye mataifa yote
na katika yeye
ya dunia watabarikiwa.
ndiyo
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana.
waishike njia ya nani?
Ya Bwana.
Sio njia za Bwana. Njia hii Mungu ndiye anasema, namjua Ibrahimu kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya nani? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Njia hii moja. Qurani 3:67 inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, bali alikuwa mnyenyekevu, mtii, aliyejisalimisha kwa Mungu, yani Muislamu. Ndio maana yake. Mwenyezi Mungu hawezi kuleta dini mbili aseme hii ni ya haki na hii ni ya haki, mpigane alafu aingize peponi. Kuna njia moja. Yesu anasema hivi, njia ni mbili, moja pana, moja ni nyembamba. Angalia ile nyembamba ni gani na ile pana ni gani. Pana haina sheria. Mavazi unavaa unavyotaka. Kama unataka kwenda disco, nenda. Unataka sijui kufanya nini, fanya. Ukitaka kusema Mungu anakufa, sema. Ukitaka kusema alifufuka, sema. Lakini hii ya haki lazima uvae vizuri, uangalie unachokula, usile haramu. Hiyo ndio njia nyembamba, lazima ujifinye.
ili uweze kupata ufalme wa Mungu. Umenipata mama? Sasa wewe mama una hekima sana wewe. Umeona mengi kutuliko. Hebu tafakari hayo, njia pana na nyembamba ni ipi uchague?
Mimi nayochagua ni ya Ukristo.
Wow.
Asante mama.
Swali langu ni Kristi.
Jina lako? Christine. Aha.
Swali langu
Mkristo lakini sio?
kote kote.
Kote kote. Haya, swali.
Swali langu ni kwa hivyo Mkristo hataingia mbinguni, Muislamu ataingia mbinguni?
Imamu, naomba nisomee Qurani 43:68. Alafu huyu amesema kote kote. Sasa wewe utaamua mwenyewe utakaa kote kote au utakaa wapi? Qurani 43. Wewe pastor tusomee, msomee.
Nimesema washirika si
Ashirika pastor anasema anakauka koo.
Pastor, kuomba maji.
Eh?
Nalo.
Walete maji ama ile nani?
Kuna tank pale.
Pastor, kuwa mwazi tu. Unataka maji ama unataka watoe kwa kitu?
Ni maji.
Oh, maji.
Imani wajua si ya kuuzwa wala.
Sawa sawa sawa. Enyi waja wangu.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Ndio.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Hiyo siku ya kiyama wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu hizi
na walikuwa Waislamu kamili, Waislamu kamili.
walikuwa nani? Walikuwa ni Waislamu kamili. Ehe.
Ingieni bustani peponi, bustanini peponi, ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Bustanini, peponi. Humo tosha. Kwa hivyo Waislamu ndio wameambiwa wataingia bustanini peponi.
Kwa hivyo huku kuna raha.
Kuna raha.
Yaani unasema tena bibi yako atakuwa naye huko.
Sasa hiyo raha mnaenda mkono kwa mkono hadi peponi.
Ni raha sana.
Sasa unaona? Sasa mpaka usilimu ndio uende ukapate raha.
Ni raha. Mpaka usilimu.
Mpaka usilimu.
Lakini huwezi kula raha.
Hivi hivi.
Sawa sawa.
Asubiri. Raha yenu ni hapa duniani nyinyi. Sikia dada, sikiliza andiko la pili. Wakristo raha yenu ni hapa duniani. Unaona vile mnavaavaa, vile mnatembea, mnakula chochote, mnakunywa bia kanisani, mnafanya disco nini?
Hata Waislamu wanalifanya hilo, hawajaruhusiwa.
Hawajaruhusiwa.
Kwa hivyo pia hawa hawatauona ufalme wa mbinguni kama sisi Wakristo.
Lakini nyinyi
Sasa tutakuwa pamoja, wenye wataenda mbinguni ni kidogo kabisa sana.
sasa mtakuwa pamoja huko sana. Sasa sikiliza 3:85 inasemaje Qurani? Msomee. Soma hapo.
Ni now.
Soma.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
haitakubaliwa kwake akhera, yani mwisho huko
naye atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
hasara. Na tulisikia wanaofanya mkutano wa hasara wako wapi?
Kanisani.
Pastor,
Wako huko.
Dada, umepata majibu?
nimepata lakini nimeyapata lakini yananizungusha.
Naomba uongee kwenye kipaza sauti.
Kwa hivyo niseme Wakristo wote, makanisa yote, wenye wamemwamini Mungu, ambao hawajamwamini Mungu, kwa hivyo hawatauona ufalme wa mbinguni, wote ni jehanamu.
Ndiyo manake
Hata hao Waislamu wenye wanatumia vileo nao hivi hivi, wote jehanamu.
wataenda kuchomwa.
Oh, kwa hivyo niseme wenye wataenda hawafiki hata 10, tutakuwa sisi sote kabisa.
Sasa subiri.
Haki.
Watafika 10.
Haki
Yule ustadha mimi naona atakuwa peponi na hawa mama hawa na ustadhi na mimi vile vile tuko wengi.
kabisa.
Sasa subiri. Sasa kidogo. Tumeona dini ya haki ni gani?
Waislamu hata Wakristo, mwenye imani unaingia ufalme wa mbinguni hata kama. Lakini unaona ukichukua first creation na second creation, yule mama alikuwa anaongea second creation, alikuwa anaongea first creation, wewe ukampeleka second creation. Kwa sababu gani? Umemwambia kuna Mariam, kama ile first creation kulikuwa na Mariam, alipewa nini? Alikuwa virgin, spirit ikaingia, malaika wa Mungu ndo hivyo mpaka Mariam akazaliwa, Yesu akazaliwa. Ukienda second creation kuna Adam alifanya sijui alitengenezwa kwa udongo, akalala akatolewa ubavu. Hizo ni vitu mbili tofauti.
Swali ni je, dini ya haki ni gani?
Kristo na Uislamu kote bora imani.
Asante.
Mwaenda.
Tutaendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, naona wengine wanajibu vizuri kama ule dada. Wewe dada, wewe machachari sana. Assalamu alaikum. Mpe mic yajibu. Mimi simsikii. Mpe.
Kadude tu kaka.
Dada, assalamu alaikum.
Kunyamala. Alaikum salam taala turat taala barakatu.
Na
Ni hivyo.
amejaribu. Unajibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amina.
Yaani ukisikia wa alaikum salam ama ukiambiwa assalamu alaikum, amani iwe kwako, juu yako, sio ama iwe kwenu pia mkiwa wengi.
Juu yangu
Na unajibu wa alaikum salam, na wewe pia iwe kwako, wa rahmatullahi, yani na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake.
pia.
Simona salamu nzuri hiyo.
Kabisa.
Na hiyo ndio imefundisha ndani ya Biblia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tukimalizia, kwa kuwa ni wakati wa adhuhuri, ni kwamba sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sisi sote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, ila dini tu imetugawanya gawanya. Tukumbuke kwamba sote tunahitajiana. Huyo unayemuona labda ni Mkristo, huenda kesho ni Muislamu mwenzako.
Ni hivyo.
Kwa hivyo tusijenge uadui, tupendane na watu wasaidiane. Hapa kwenye biashara pia tunafanya pamoja. Shule zetu watoto wanaenda pamoja. Mahospitalini tunaenda kutibiwa pamoja. Hatuangalii udini. Kwa hivyo bado tunahitajiana kama wanadamu. Tupendane, tuheshimiane, si ndio eh? Na wewe pia usilimu, maana kuna kijana wangu hapa hajaoa huyo, namuona hapa.
Mzee.
Na unasikia peponi, peponi mnaingia ameshikana mikono.
Taingia nataka kwenda peponi.
Eh?
Tena kuna kukaa huko.
Na mnakaa bila kutoka.
Namtaka huyo pasta.
Na huyu pastor vile vile asilimu, yeye na mke kama na mke vile vile.
Kwa hivyo ameamua kusilimu huyo pasta.
Huyu amependezwa na Uislamu.
Huyo pasta hiyo kanisa yake ni gani?
Sasa hiyo atakwambia baadaye. Eh?
Hapa hapa pasta kanisa gani?
Inaitwaje?
Umeuliza swali zuri.
Ehe.
Mimi hata sishukuru mbali sana hapo kwa Bikana.
Wewe ni pasta ama wewe unashukuru?
Mimi ni pastor, mchungaji
Pasta wa wapi?
kwa Bikanazi pale kuna Ufunuo Harvest Church. So Jumapili ukija utaniona na hakuna shida.
Kuna mshirika wako labda amefika hapa.
Yaani manake ukisikia harvest ni kuvuna. Ukienda huko atakuvuna.
Sasa itabidi kuna sawa, acha nisiseme sana.
Lazima utoe kila kitu.
Kuna hao pastors wengine ni wale wa kula kondoo na wale wenye imani.
Ndiyo.
Sasa hiyo mavuno inategemea ni mavuno gani yenye utapata hapo, ni ya wokovu ama ni haya haya ya mtaani.
Sawa. Kumbe pasta mnakula kondoo, wachungaji mnakula kondoo walionona.
Sasa huyo sisemi sana.
Lazima tuni.
Yeah.
Mimi tu naenda kwa huyu dada.
Amen.
Wajua imani ni bora sana. Na vyote hivi ambavyo tunafanya katika ulimwengu, nujue wewe mwenyewe umejiweka upande gani. Ukisema mimi naenda kote kote, hutafika.
Lakini ustadi amesema mwenye hataingia msikitini haoni ufalme wa mbinguni.
Si mimi.
Njia ni mbili. Sasa ina depend utachagua pana ama hii nyembamba. Sasa wewe ulikuwa unataka kujua kanisa lako, nimejua, shukrani. Hii Jumapili niko kwako. Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa, sisemi sana, lakini wewe pastor, hii Jumapili niko kanisani kwako.
Dada Christine. Dada Christine.
Yes.
Unaenda tu katembee kanisani. Ila tunakaribisha sana msikitini.
Amin. Amina.
Alafu umewahi kuona hata zile picha za Mariamu mamake Yesu? Amevaa vaa vipi?
Mabuibui
Kwa nini?
amejistiri
Inafaa haifai?
inafaa.
Mimi niko na buibui smart sana. Naomba nikupe na mtandio wake, utamke shahada.
Nipe baharini.
Unasikia?
Nipe.
Eh?
Baharini. Nipe.
Nitakupa.
Hapa hapa.
Tena utamke shahada.
Kama shahada siesi bado.
Ni shahada manake ni kusema nakiri kwa moyo.
Ni hivyo kuwa nakiri.
Sikiliza basi nikwambie. Sasa usikilize. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, ndo shahada. La ilaha illallah. Unaelewa eh? Na nakiri kwa moyo kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Hivyo tu. Umeelewa? Umeelewa eh? Ni hivyo tu.
Ni hivyo.
Wa alaikum salam.
Sawa, lakini mimi hilo langu, imani ndio inakufikisha mbinguni, si uingie msikitini wala dini.
Na tusome, tusome, tusome. Tukikubali kusoma, haya mambo mengi yatajipeleka vizuri. Hata ukimwona Muislamu utaelewa ni mtu aina gani. Kwa hivyo inshallah, mama zangu, baba zangu, naona tumefikia mwisho.
Kwa sababu
Inshallah sina mengi ya kusema. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
taala baraka.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nena na.
Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adhimi sultanik. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nawaitu ta'alluma wat-ta'lima wat-tadhakkura wat-tadhkira wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifadata wal-istifadata wal-hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad-du'a ila al-huda wadh-dhalalata ala al-khair ibtighaa wajhi llahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, tumesikia mengi ambayo kwamba ni mafunzo ambayo yametufundisha. Kwa mengine pia sisi hapa tumesoma ambao kwamba alikuwa hatuyajui, sababu ni wageni wa Biblia, ingawa twajua vifungu viwili vitatu, lakini leo pia tumesikia mengine ambayo kwamba yatatupeleka sisi mbele katika imani na yatatuweka katika msimamo mzuri katika dini yetu ya Uislamu, sababu ni maelezo ambayo kwamba yalingamana na yaliyoelezwa katika Qur'ani, ambapo sasa hapa tumekuwa na watu tofauti ambao kwamba ni Waislamu na ambao kwamba ni Wakristo, na tumepata faida kutokamana na Waislamu na tumepata faida kutokamana na ambao kwamba ni Wakristo. Kitu muhimu ambacho kwamba kiko ni sisi tusome, kwa sababu katika kujua ni tusome. Unaposoma utajua. Shida yetu sisi hatusomi, na vile hatusomi sasa ndio maana hatujui. Lakini siku ukiamua usome ile Bible uianze mwanzo mpaka uhitimishe mwisho, utajua ukweli uko wapi. Lakini ukiwa wategemea pasta ndo aje asimame akuelezee kifungu fulani, basi kwa vile anavyotaka yeye ametosheka ni basi, na wewe umetosheka, hapo itakuwa twafanya sivyo. Ni sisi tuisome Bible mwanzo mpaka mwisho. Hapa nimeona mfano mwingine ambao kwamba huyu mwalimu amefanya, ambapo vifungu vingine pia havijui viko wapi, ambapo yeye pia ni miongoni mwa wale wanaosaidia katika kanisa. Sasa hilo ni tatizo. Tekaniwa sisi tufanye nini? Tusome. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametufundisha na akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kupitia Jibril alayhi salatu wassalamu ya kwamba iqra, soma. Amwambia Mtume asome, kwa sababu bila kusoma huwezi jua. Na akamwendelea kumwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Khalaqal insana min alaq, ambao kwamba amemuumba mwanadamu kutokamana na pande la damu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu kile kitu ambacho kwamba hakijui. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunapomsoma atatufundisha pia, ambapo tengia waman yattaqillaha yaj'alu makhraja, na pia vile vile wattaqullaha wa yuallimukumullah. Unapomcha Mwenyezi Mungu ukamwogopa Mungu, wewe ukawa wewe ni wa Mungu, basi Mungu mwenyewe atakufundisha. Atakufundisha yale ambayo kwamba huyajui utayajua. Kwa hiyo sisi tusome na tuzidishe kusoma, hatujui tuulize, kwa sababu kuuliza si ujinga. Yule anayeuliza ndo mwenye elimu kuliko yule anayeulizwa. Kwa hiyo sisi tusikae bila kusoma, iwe ni Muislamu iwe si Muislamu, tuzisome Bible, tusome Qur'ani, tujue ukweli na Mwenyezi Mungu atatupa uongofu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.